Tatu. Kwanza kuhusu wenyewe jeshi la polisi, jingine kwa waandishi wa habari na mwisho kwa ujumla wake. Kwanza nichukue nafasi hii kwa niaba ya wizara yangu kuwashukuru sana jeshi la polisi katika kutusaidia kazi, kwa sababu unajua hawa waandishi wa habari wanaongozwa na ethics zao. Kuna ethics zao, sijui kuna regulations zao, kuna kanuni zao, kuna miongozo yao na vitu vingine. Lakini wakati mwingine miongoni mwao wanakuwa kama wanajisahau, na wakati mwingine wanakuwa wengine sio kama wanajisahau, wengine wanakuwa wanafanya vitu kwa makusudi, na wengine ndio wanafanya vitu kwa utashi, kwa kuelemea urembo wa kitu fulani. Sasa niwashukuru sana kwa kuliona hili na kuwapa alert hawa watu. Na bahati nzuri ndio sasa hivi mnazungumza Kiswahili kimoja, lakini mkikutana field katika wale watu ambao mmewapa maelekezo, alafu mkaja kugundua wale watu ambao tumekaa tumediscuss nao haya mambo, umuhimu wa amani kuelekea katika kipindi cha uchaguzi, alafu mule miongoni mwao mwandishi wa habari mkamkuta akaingia katika shida. Sasa niwaombeni sana, mtu kama huyo wala msimwache, mumshughulikie vizuri sana. Yes. Narejea tena. Narejea tena. Mama, hii ni noti vizuri sana. Tuna kawaida baadhi yetu ya waandishi wa habari tunaitwa vizuri sana, tunaelekezwa vizuri sana, lakini sijui tunakutana na shetani gani, yale maelekezo yote tunakuwa tunayasahau. Sasa niombeni sana jeshi la polisi kwenye hili jambo, msiwe na muhali wala msimuone mtu huruma, kwa sababu hakuna mbadala kwenye amani. Sisi tunashukuru Mungu sana, tangu tumezaliwa tunaiona amani, mpaka hivi leo tunaiona amani. Haiwezekani mtu tu atokezee from where aje atuchafulie amani yetu na sisi tukawa tunamchekea. Sasa niombeni sana jeshi la polisi, nikuombeni sana watu kama hawa msiwape nafasi, na ikitokezea basi washughulikiwe vile inavyostahili, lakini tu kwa kufuata zile taratibu za sheria, basi tuendelee tudili nao tu ili nchi yetu iendelee kuwa na amani. Sasa nije kwa waandishi.